Kando kando ambayo mko nayo. Makando kando haya ni kwa manufaa ya Watanzania? Hapana, la hasha, ni manufaa yenu wenyewe. Haikubaliki. Sasa wezi wa siku hizi wakiiba, unajua wanachokifanya? Zamani wezi Ulaya kule wakiiba wananunua picha, paintings za sanaa, paintings, mapicha ya zamani, Picasso, sijui nani, mapicha picha yale, picha ya Da Vinci, mapicha ya Mona Lisa, yote yale wananunua hayo mapicha. Sasa na saa za mkononi zile za gharama wananunua hizo, ndio wanafichamo zile pesa zao kwenye vitu vile vya thamani. Sasa huko ujinga mmoja wa wezi tangu zamani mpaka leo, wakishakuwa na pesa nyingi huna kwa kuzipeleka, kwa sababu ni nyingi, umeiba ni nyingi mno. Ulimbukeni ni kununua magari ya fedha nyingi ya kifahari. Kwa unaweza kwa mtu kwenye yadi yake amejaza magari. Ogopa sana mtu ambaye anapanda gari moja kwa wakati mmoja, lakini ana magari 50 kwenye yadi. Sio biashara, ni ya kwake mwenyewe. Anatakatisha fedha, anatakatisha fedha. Narudia tena, ogopa sana mtu wa namna hiyo, ogopa sana. Na hapa ndipo TRA inatakiwa ingie na kuuliza, we unanunua gari ya bilioni 2, aha, okay, tunakushukuru kupata kodi hapa, kile unajishughulisha na nini? Nini kazi yako? Kwa sababu lazima tuulizane kama taifa. Hatuwezi kuwa tunakuja hapo wana hela isiyojulikana halafu hakuna mtu wa kuuliza, haiwezekani. Wanajenga majumba ya kifahari, ma penthouse. Penthouse ni majumba ambayo ni ya kifahari, makasri. Ndio Masaki inavamiwa sasa hivi, kulia, kushoto, kati, kote. Ni vizuri tukafanya tathmini hii mashirumi ya magorofa hata Kariakoo ndio na mashirumi yanaanguka mengine, ni wakina nani? Fedha hii wanapata wapi? Hamwezi kuwa taifa la watu ambalo pesa watu wanazo tukiholela na hawaulizi maswali. Hata Marekani huwezi kuondoka na dola zaidi ya 20,000, watakuuliza unapeleka wapi na unatakiwa udeclare. Hapa kwetu hizi dola zimezagaa kwa kiasi kikubwa, zinatoka wapi? Pesa zimezagaa zinatoka wapi? Magorofa yanajengwa, magari ya kifahari yanatoka wapi? Tumekuwa taifa holela kwamba ni neema zimeshuka. Hapana. Sasa tumesema miradi imekwenda kipindi cha Magufuli. Mimi nitawaambia sio kweli, miradi mingi haijaenda. Nitawatajia vitu vichache afu nitaweka video yangu ya mwaka 2021 niko bungeni nawaeleza mambo ambayo mpaka leo wameenda kwenye kampeni jana hawajatekeleza. Sasa nauliza, kama hawakutekeleza kwenye miaka hii mitano, kipi sababu ya kutekeleza kwenye miaka 5 inayokuja? Gridi ya taifa ya maji tumezungumza kipindi hicho, niko kwenye chama, tumeshaipanga iwepo, na mimi nikaingia bungeni nikatoa mchango wangu kuhusu gridi ya maji ya taifa. Naona imeingia kwenye ilani 2021 ikiwezekana, 2022 ikiwezekana, 2023 ikiwezekana, 2024 ikiwezekana, 2025 ikiwezekana, kuunganisha maji ili gridi ya maji iwe kama gridi ya umeme, yakikosekana huku yanatoka huku, yakikosekana kule yanapatikana huku. Tupewe sababu hili litakiwa lifanyike katika miaka hii mitano, kwa nini halikufanyika? Unajua stori ya bwawa la Mwalimu Nyerere litakuwa likamilike 2021, lakini ulikuwepo mchezo pale, yuko waziri mmoja alikoludi na mkandarasi, akawa anazungumza moja kwa moja na mkandarasi, anaruka mpaka mshauri mwelekezi tuliomweka wenyewe, na pale tuna mgogoro, tutadaiwa deni kubwa. Siku moja nchi hii wenye haki watakapokuwa wameshika mamlaka, zile pesa zote zirudishwe, sio madai halali.
Ni deni la kutengenezwa. Hata kuchelewesha ule mradi haikuwa kwamba kuna matatizo. Sijui winchi ya tani 27 pale kuna winchi zinabeba tani 100. Tunadanganya danganywa hivi. Mimi kuna kipindi mwaka 2021 nikamfuata mkurugenzi wa usalama nikamwambia, nimetafuta mtu wa kumwambia kuhusu jambo hili. Tunahujumiwa bwawani, tafadhali tazama jambo hili. Mimi pia ni Mtanzania. 2021 unasema hatujawahi kumwambia Mama Samia kuhusu kuhujumiwa nchi yetu. Mimi nimevumilia miaka 5 kuja kusema naacha kazi, sitaki, bora niwe sifuri, nizungumze hadharani. Hawa huni tuwajue na hawana nafasi. Na hii ngoma tunashinda kabisa, na kuhakikishia kama huyu Mungu wa mbinguni aliye hai aishivyo, wahuni hawana nafasi kwenye nchi hii. Ili dogo la flyover mnafahamu. Flyover zote tulizipanga kwenye ilani ya mwaka 2015-20. Zitakuwa zile zimekamilika kipindi hiki. Ziko wapi? Tunaambiwa tena zitapelekwa mbele. Tupe sababu kwa nini hazikujengwa kipindi hiki. Cheki barabara wanavyotindua sasa hivi na hazikamiliki. Kwa nini? Pesa hakuna. Mbona tumekopa pesa nyingi sana? Yaani kila siku mimi nasoma kuhusu hizi habari za madeni. Pesa tunakopa, kodi tunakusanya, kwa nini miradi haiendi? Hii habari ya wakulima tumeongeza bilioni 200 mpaka bilioni 900. Waulizeni wakulima, si mnazunguka huko. Mimi nitawaambia mambo mawili tu machache. Hapa nchini kuna viwanda vya kuzalisha mbolea. Sasa hivi vile vya uhakika tuna Minjingu Mines and Fertilizer Company na tuna ile ya pale Dodoma. Ujazi wao wakizalisha mbolea za aina zote ni milioni 1 metric ton. Mahitaji yetu ni kama 800,000 metric ton. Najiuliza swali, kwa nini tunaagiza mbolea kutoka nje? Kwa nini tunaagiza mbolea kutoka nje? Na kama tulikuwa hatuna ujazi huo mwanzoni kutoka ndani, kwa nini bei ya mbolea haishuki? Maana bei ya mbolea kama inazalishwa ndani lazima iporomoke. Kama ilikuwa 68,000 tufike 38,000. Kwa nini haishuki? Kwa nini hatutoi hayo majibu? Kwa hii mbolea inazalishwa ndani, kwa nini inabaki kwa bei juu? Sasa twende kwenye kile kipengele nilichotaka nitawasikilizisha hapa. Hebu twende bwana wewe. Hii teknolojia bwana. Pap. Yes, haya. Msikilize hapa nilichokiongea.
Na hapo ndio napokuja kwenye Wizara ya Viwanda na Biashara. Duniani kote wale wanaitwa micro, small and medium enterprises ndio wanashika zaidi ya 90% ya chumi zote. Hapa Tanzania hawa micro, small and medium enterprises ndio ambao wanashikilia viwanda vingi vidogo na vya kati ambao vina jukumu la kuchakata mazao mbalimbali na huduma na bidhaa ambazo zinahitajika hapa nyumbani. Ifike pahala hawa micro, small and medium enterprises, yani biashara ndogo sana, ndogo na zakati, ziwezeshwe kwa makusudi na serikali yenyewe. Mabenki hawezi kuweka pesa kule kwa sababu watasema hakuna usalama, lakini serikali ndio baba yao, ndio mama yao. Na hapa katika Wizara ya Fedha na mfuko wa uwezeshaji, iko mifuko zaidi ya 50 ya kuwezesha wananchi kiuchumi. Haisomani, haijuani, malengo yake hayashabihiani. Sasa unapokuwa na mifuko zaidi ya 50 yenye fedha za mamia ya mabilioni ambayo haisomani, na Fahmi aliwahi kutoka maelekezo hapa kwamba mifuko hii ihuishwe, lipatikane fuko moja kubwa La kwetu la ndani ambao tutalitumia kuwawezesha wajasiriamali wadogo ambao hawa ndio kimsingi ndio injini ya uchumi wetu. Tukifanya hivyo hata wigo wetu wa kodi na mapato utaongezeka. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante.
Asante sana. Hii ilikuwa mwaka 2021, lakini hakuna haya maelekezo yalitoka kwa waziri mkuu, fanyia kazi hili fuko lina mamia ya mabilioni. Kwa miaka 5 hatukufanya. Na mimi natoa huo mchango mwaka 2021 kwa ushahidi, kwa sababu nilijua tumekubaliana kufanya mambo haya. Kwa nini hatukufanya? Leo unasema tutatenga bilioni 200 kwa uzoefu upi kama yale mabilioni ambayo tayari yako hatukuyapeleka kwa wananchi? Leo kwenye kampeni ndio tunasema tutapeleka. Tulikuwa na miaka 5. Ndio history nilikuwa nawaambieni. Tulikuwa na miaka 5. Mambo hayaendi. Ni lazima kumwaga oili. Sasa leo tunakwenda pale kwenye kampeni tunapiga piga soga hivi, ni kama tunadanganya danganya watu. Ndugu zangu, tudanganye kwenye maslahi ya taifa na maslahi ya watu binafsi? Hapana. Mimi nitakwenda mbinguni bwana. Sasa unajua watu wako wanamdanganya rais wetu kwamba anasifiwa